Baba mmoja, mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani we.
Usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile, nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani,
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba, ukikesha kwa waganga.
Ah, mama yangu. Ah, imekuwa jambo zuri kabisa. Ule mpango wetu.
Ya nini?
Mama, kweli wewe umezeeka sasa hivi. Hii si ndio tumekaa kikao kabisa chetu wenyewe pale. Tumezungumza kabisa kikao cha chembe na uvujivujishi maji. Mimi ndio kuja kumaliza kabisa kuwa wa kwanza kumaliza.
Baba, mama ameshanipa mkeo.
Ah.
Hata kunipa hela kula mwanangu, nipe tu baba.
Ah, si hivyo. Unajua nilikuwa nimetoka katika mishughuliko yangu. Nilivyopata huko nikasema moja kwa moja nikimbizi kwa mama mwenye nyumba. Ndio maana nikaja kutoa mchango wangu hapa.
Sawa kabisa.
Sawa eh?
Sawa baba. Sawa.
Alafu nikwambie kitu kingine mama yangu. Unajua haya mambo haya. Matatizo pesa zetu zenyewe za namna gani za kuunganisha moja kwa moja kwenye kodi. Umesikia?
Nitafanyia kazi hilo.
Maana kabisa tunasubiri mwisho wa mwezi tuje tunani. Wengine wanadunduliza. Mipango mambo yenyewe inatakuja kutokea wakati mwingine zaru zaru. Ila yenyewe inapatikana vipi? Weka moja kwa moja kwenye mpango wa kodi.
Jambo la maana hilo. Nitafanyia kazi mwanangu hilo.
Umesikia mamangu? Hakusha kabisa.
Haya mwanangu.
Asante sana mama yangu.
Simudi. Baba, ungeanguka bure kwa.
Mama, nimejikwaa bwana. Unajua bwana mama, na mimi sasa utuwekee kabisa moja kwa moja, uweke ikiwezekana uweke tiles hapo.
Haina tatizo mwanangu.
Kama ulivyoweka kule ndani nyuku.
Ama tatizo nitaweka tu mwanangu. Haya, kuhusu mambo yangu vile vipi?
Nimeshakuelewa mama, ule mpango wetu. Ule mpango mama uko vizuri. Uko vizuri kabisa. Nimezungumza na sema sasa hivi kidogo ana vikao na familia ya kwao. Wakimaliza hivi anakuja pup, anakuja kuchukua zigo lenyewe. Eti maana yake.
Babangu kama utakaa bure hata miezi mitatu nyumbani kwangu. Kabisa.
Ala. Basi mama, kutokana na mpango huu mimi naanza kabisa kukaa mwezi huu kabisa mimi silipi kabisa.
Simudi sio hivyo. Fanya kwanza.
Mama, unanipa hofu inabidi niitumie hofu muda huo huo.
Hapana. Hapana mwanangu, fanya kwanza alafu mimi unakabila tatizo mwanangu.
Haya mama, hakuna tatizo.
Simudi sio na wasiwasi baba.
Haya, hakuna shida mama yangu.
Haya.
Haya.
naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Shemeji.
Shemeji.
Naona kumekucha sasa hivi.
Bwana, yani pilika pilika sasa hivi ndo zinaanza. Habari ya leo.
Zuri, unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea hivi dukani, yani bora hata nilivyokuona.
Kuna nini tena?
Ujue siku ile ulivyoondoka pale nyumbani uliacha njia panda.
Kuna kitu gani kwani?
Mengine tena yatokea wapi shemeji? Ni yale yale ulioniambia siku ile kwamba umeona umeambiwa uje kula nyama pale nyumbani.
Jamani. Hivi shemeji bado mna yale yale tu. Mimi nilijua yale yashaishaga zamani ujue.
Ujue shemeji, mimi ni lazima niumie sababu mimi ni mwanamke ambaye naishi naye. Alafu mimi kila siku nakula vitu ambavyo havieleweki, leo nakuja kusikia kapeleka nyama sehemu nyingine. Ndio maana nataka nikuulize unieleze ukweli, maana wewe ndio unajua kila kitu.
Sasa mimi nina utani na wewe. Mimi sina utani na wewe bwana. Mimi Beno nilimpelekea mboga zangu kama kawaida yangu siku zote anavyochukua mboga nikampelekea. Nimefika pale akanambia mimi leo hizo mboga zako mimi sitaki. Unaona? Leo shemeji yako nyumbani anapika manyama nyama, anapika mapochopocho. Basi na mimi sio nilikuwa namna nyama, nikamwambia mimi nakuja kula nyama. Lakini nilivyofika pale mlichonifanyia, Mungu hapendi, mbona leo imeniuma. Sio kunifanyia vile mjue.
Ina maana Beno atakuwa na mwanamke mwingine kampelekea nyama eh?
Ah, hilo mimi sijaliongea. La kusema akapeleka nyama sehemu nyingine. Mimi hilo sijaliongea. Mimi nimekuja tu kula nyama, nimeona mmeficha nyama zenu. Basi nikaondoka zangu.
Hebu acha maswali. Hebu naomba unieleze ukweli. Utakuwa unajua kila kitu kuhusu rafiki yako.
Hilo mimi sijui. Sawa. Na mimi najua kwamba wewe shida yako nyama. Mimi nakukaribisha kwangu leo. Njoo ule nyama leo. Mbona nyama nyumbani zipo?
Mimi nitakuja kweli ujue napenda nyama.
Wewe bwana wewe njoo leo. Umenielewa?
Haya.
Wewe utakula nyama kwangu mimi mpaka utasema hiki nini?
Haya, ngoja mimi nielekee hivi.
Wewe njoo bwana baada wewe.
Nitakuja baadaye kuja kula hizo nyama. Wewe wako unitanie.
Usiache kuja. Jamani. Eh? Kia Mungu anajua kumba.
Wewe Magwaje?
Abe mama.
Hivi unaishi vipi na mumeo ndani?
Nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi,
Ngoma nzito, nzito.
Eh?
Tunaishi vizuri.
Mnanifanya kwanza mimi mzee mimi na akili yangu. Na mimi sina akili, si ndio? Nafanya mwendazi mimi.
Mbona sikuelewi mama, kuna nini?
Kama wewe unaona nini? Wewe shilingi 10,000 na mume shilingi 10,000, 20, si ndio? Baadaye tena mwenda mkasema kwa wapangaji wenzenu, yule mama mwizi kachukua 20,000. Hapa mgonga mwamba kwangu mimi mmekwisha kabisa.
Amekupa tena mama?
Amekupata na mama. Ina maana hujui?
Sijui mama.
Hujui mama, mnapanga ndani. Ile mimi nikabata mie wizi mama wa nyumba. Eh? Mimi sijui kuiba toka mdogo, sijui kuiba mpaka inakuwa. Sijawahi kuiba hata senti 5. Mimi sio mwizi na sijui wizi. Msifie visenti senti vyenu vile labda mimi vitanisaidia, havinisaidii. Kwa nyumba nyeka senti zenu? Hivi hapo shilingi 10,000 na mimi shilingi 10,000 kunipa hela mimi kweli nyie? Iwe 20,000 hapo mkanitangaze. Mama yule mwizi.
Sikuwa na maana hiyo mzazi wangu.
Aha, hukuwa na maana hiyo eh? Si ndio? Mimi nafikia kumbe ndio hivyo hivyo, ndio maana hiyo hiyo niko najua mimi. Tena nakwambia hivi mwanzo na mwisho. Utaporudia tena siku nyingine, umndani kwangu unahama. Tena masaa 24. Bila hata notice. Unaondoka kwa nyumba yangu nakwambieni.
Niwie radhi mzazi wangu.
Mimi mamako. Ushi hapo hapo, mimi sio mamako wewe. Kwa sababu ungechukua hela mara mbili mbili mie wewe. Eh. Kumbe unaona wewe. Kumbe nataka watu mengi, kumbe ukweli kabisa mtupu. Ila tukipanga mambo yako panga na mimi. Mama ameweza kashingia fungu kwa mume wangu, nakupa hii, baada nirudishie. Mimi ningekurudishia hela yako, lakini sio mnichanganye bwana. Mimi ningekurudishia si mwanamke mwenzangu. Ndio tunapanga. Mtoto mbaya sana wewe. Muone kwanza.
Samehe mama.
Aenda unakokwenda huko. Nikuseme kitu gani? Mimi toka mdogo sijajua wizi. Nilichokwambia hivyo. Tena ukome.
Sawa mama.
Ah, kwenda zako hapa. Sintibu wewe unanivuruga kwa kila siku kwa nini?
nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani, he,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we
Ngoma nzito, nzito.
jirani.
Ngoma nzito.
Hawa wanawake sasa hivi wallahi sijui wapoje.
Sasa unavyosema wanawake sasa hivi wapoje? Kwani wewe mwanamume
Hata kama mimi mwanamume, mimi si mwanamume, mimi ni mwanamke, lakini nimemkuta huyu mwanamke Manka
kafanya nini?
chumbani kwa Koba. Kaka, nakwambia sijui afanyana hivi wafanyana hivi.
Ma? Kwa hiyo unataka kunambia Koba anatembea na Manka?
Ndiyo
Hivi yu Manka anakuwaje? Yeye ni mke wa mtu, inakuwa vipi kwenda kutembea na mwanaume mwingine tena?
we hacha tu, wallahi roho inaniuma. Yaani mke wa mtu Eh? Nakwambia talaka angekuwa ni mie, talaka angeipata hivi hivi. Wallahi nakwapia.
Hilo nalo neno. Lakini nasema hivi, dawa yake iko jikoni.
Utaitengeneza wewe wala.
Atakuja kuingia kwenye sehemu nyingine zisizoingilika, ataipata habari yake kwa
Hapo ndege huko.
Oh, Manka, karibu.
Nikaribia nini sasa hapo?
Si ukaribie tufue.
Hivyo ni mwanamke wa aina gani usiye na chembe cha haya? Eh?
Ni nini mbaya?
Unataka kujua ni nini eh? Hivi wewe huko ulipotoka kote umezunguka, umeenda, umerudi, unaja hapa kuja kuharibu maisha ya watu eh?
Manka, sikiza. Kama umekuja na mambo mazuri, kaa chini tuzungumze.
Yesu na Maria. Eti niambie nikae chini nizungumze na naongea naye kitu gani? Hivi ni mwanamke ambaye unajielewa wewe?
Afu sikuelewi.
Eti kama umekuja na mambo mazuri kaa chini unaweza sikiza nikwambie, unasikia? Mimi sio mwanamke wa kuchezea. Kama unataka kujua jina langu naitwa Manka, utajua jina langu watu naitwa nani. Huu ni moto wa kuotea mbali na ukiuwasha utakuunguza.
Sikiza Manka, humu ndani nakuheshimu sana. Na hatujai kugombana hata siku moja. Ni nini mbaya?
Unataka kujua kitu unachokifanya wewe? Sipendi mazoea na mume wangu. Naomba ufahamu hicho kitu. Hangaika na watu wengine wote lakini sio mume wangu. Nitakuvuruga.
Niko na kuheshimu sana, hatujai kugombana humu ndani hata siku moja. Lakini leo naona unanijia na mambo mengine.
Sikia nikwambie. Tabia kuhangaika na wanaume za watu mimi sipendi. Kwa mume wangu nitakufanya kitu kibaya, nitakuvuruga. Huu ni moto unawasha utakulipukia. Umesikia? Umenielewa eh?
Sikiza. Nisikize vizuri Manka. Una uhakika gani kama mimi natembea na mmeo? Mimi naweza nikaongea maneno yote na najua kufanya jazba. Unanisikia? Uko na uhakika gani?
Na ndio maana ninaongea sasa, sikia nikwambie. Endelea, nitakachokufanya utajuta kuzaliwa.
We Manka. Manka? Huyu anijui vizuri huyu.
Magwaji.
Karibu mama.
Vipi, umeshamaliza ile swala la pesa?
Nimeshalipa. Hatudaiwi tena.
Hivi umepata wapi hii pesa?
Nimefanya mahangaiko hapa na pale. Mungu kanisaidia nimepata.
Hivi mimi unajua nilikutegi wewe. Na kweli sasa hivi umeshaingia kabisa katika mtego, umeamua kunasa mwenyewe humu ndani.
Nimekukosea nini?
Ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi.
ngoma nzito nzito.
Unanitega?
Ndio.
Kivipi?
Wewe unavyojiona wewe mwenyewe kwa jinsi hivi unavyojiona.
Nani amekupa ruhusa hii ya kuweza wewe kujitumikisha na kuweza kutatua matatizo ya humu ndani? Na kama mimi ndio mumeo katika mtawala katika nyumba hii.
Sasa mume wangu, mimi ni mwanamke na ni mama ndani ya nyumba. Na tunapokuwa wawili lazima kusaidiana. Si nimekusaidia mume wangu?
Hii pesa umetoa wapi? Mimi wakati natoka hapa nimekwambia swala la pesa. Wewe ukanijibu nini?
Sina.
Aha. Mimi najua kabisa. Hivi vijana vyako hivi ndio vivyo vinavyokutia wewe kiburi kwa kupatia vijisenti vidogo vidogo, si ndio maana yake?
Smudi, unanitusi? Hawa wanaume mimi nimewatoa wapi?
Ni heri hicho ambacho tunachokizungumza mimi unasema kwamba nakutusi kuliko wewe jinsi ambavyo uliweza kunitenda mimi. Nisikilize. Wewe kwa jinsi ambavyo unavyojiona hivi, kwa sababu unajua kabisa moja kwa moja kwamba wewe mahitaji yote mimi ndio ambaye naweza nikakushughulikia na kile kitu. Lakini wewe sasa hivi unaweza kujihudumia. Wewe sasa hivi unaweza kabisa kutatua matatizo yako ya hapa na pale. Unajiweza. Sasa mimi nisingepende kabisa ngonje ngonje na kile kitu. Sikiliza. Palipofika panatosha. Nachokitaka mimi kwa upendo tu, jinsi ambavyo ninavyokupenda. Chuku chuku kichuku cha kwako ndani toka.
Smudi, nitaenda wapi na hii hali? Naomba nisamehe mume wangu, sitarudia tena. Ndio itakuwa kosa langu la mwanzo na mwisho.
Sihitaji kabisa ngonje ngonje unazozizungumza hizi. Nimeshakwambia kabisa. Chukua kilichokuwa cha kwako. Chukua ambacho unachokiona wewe kinakufaa katika nyumba hii. Kusanya kusanya uondoke.
Ngoma nzito nzito.
Mimi siwezi kabisa kusamehe vitu kama hivi, na siwezi kabisa mimi kurudi kile sana zunguzunguzu maneno kama sitaki kurudi. Hii ndio mara yangu ya kwanza na mara yangu ya mwisho. Sitaki tena marumbano na wewe. Nazungumza kabisa. Sitaki marumbano na wewe.
Naomba unisamehe mume wangu, kweli sirudii tena. Naomba unisamehe.
Hili mimi halinihusu na wala halitaweza kunihusu. Ninachokihitaji ni utekelezaji tu. Sikiliza. Mimi natoka. Nikitii mguu wangu katika nyumba hii, nikute na wewe hapa, nisikuone kabisa. Nisikuone kabisa.
Tena wapi?
Nakwambia kabisa. Na sipendi kabisa mimi kurudi rudi vitu. Na hii nimeshazungumza mimi mara ya kwanza na mara ya mwisho, na sitaiteni kurudia maneno. Nisikukutu ndani.
Mwenzetu, naona umeanzisha bendi ya kulia humu ndani. Haya basi niambie nani kafa na mimi nikusaidie kulia. We mama. Mimi sina kuuliza jamani.
Hii Bule mwanangu, babako ametufukuza, sijui nitaenda wapi kwa hali hii.
Kakufukuza wewe, kanifukuza mimi. Kakufukuza? Sasa kama kufukuza si uende, unasubiria nini? Maana tunaishi yote humu ndani shida. Tukitoka nje ya nyumba, huko tukaenda mbali huko mwenzangu. Aka, nenda mwenyewe. Tena usinipigie makelele hapa. Kama kakufukuza nyanyua vilago vyako mlango ule pale nataka nipumzike, upo?
Kibule, hivi kweli umetoka katika utumbo wangu mimi?
Mfuko? Mama sikiliza. Mimi naomba tu hapo unyanyuke uondoke. Mlango upo wazi ule pale, nyanyuka uondoke, chukua vilago vyako. Sepa. Mimi nataka nipumzike, upo? Saula wako nipige mikelele mikelele yako hapo. Nataka kupumzika sasa hivi. Nataka nipumzike mimi sasa hivi.
Sawa mama. Mungu wangu.
Mama, wewe mambo uondoke jamani, unanipigia kelele.
Nimekukosea nini?
Ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi.
ngoma nzito nzito,
Basi niende jamani mama, jamani. Mimi nataka nilale. Hivyo mama, kama ungekuwa umelala alafu unapiga makelele unaonaje kwanza? Skelo. Haya basi nyanyuka uende. Unauelewa hata Kiswahili hapa.
ngoma nzito nzito,
Jirani he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi.
ngoma nzito nzito,
Kuniongelea we.
ngoma nzito nzito.
I'm so sorry.
Sasa sori ya nini tena?
Nipitiliza sana kukuletea hela yako.
Usijali bwana. Mbona mimi muda mwingi nishasahau hiyo pesa. Na nilishasamehe kabisa. Sawa?
Mbona wafanya hivyo?
Hafanyaje?
Sikiza bwana, acha masiara, naomba ukate hela yako.
Mimi nishasahau hiyo na kwa daftari nishafuta. Sawa. Na yani mimi mtu kama nikudai mtu mzuri hivyo. Eh?
Mbona unakuwa na matani sana?
Na yongea hapa si utani hivyo.
Sikiza, ile ni biashara, usifanye matani kwenye biashara.
Unasikia? Sasa kama kupata hasara mimi nishapata hasara muda mwingi. Muda toko kana pesa yangu mpaka leo mimi hasara nishapata hivi. Eh? Tuachane mambo hayo bwana, tuongee mambo mengine.
Basi nashukuru kama umenisamehe.
Eh?
Sasa waelekea wapi?
Tuachane mambo hayo. Naelekea kwa ofisi saizi.
Oh, basi karibu.
Sasa mbona siku hizi huonekaniki kabisa?
Sikiza, niko na mambo mengi sana, ndio maana sikupita katika genge yako.
Eh? Haya bwana.
Acha masiara. Basi karibu nyumbani.
Asante. Ila hutakuja tena gengeni?
Nitakuja, usijali.
Eh? Haya. Vipi bwana?
Nimeona kila kitu.
Sasa waona nini? Sikia nikwambie bwana. Mimi katika mtaa huu mwanamke ninampenda ndo yule.
Ah, sasa ushamwambiaga kama unampenda au?
Sasa kumwambia bado mimi naogopa.
Yaani kwa muda wote umesimama naye hapo bado hujamwambiaga chochote kile.
Eh?
Ah. Kwa hujamaliza chochote?
Ndio. Unafikiri kumwambia jambo rahisi eh?
Ah, ngoja.
Ichi.
Sikiliza Makame nikwambie. Siku zote ujue mchuzi wa mbwa unanyoa pale bado wa moto mwanangu. Kwa yule kama hujamwambia sasa hivi unadhani utamwambia saa ngapi?
Sasa unafanya mambo kwa pupa tu na wakurupuka tu waongea ongea. Wafikiri wamfuate unajua wewe.
Eh? Mbona wewe kelele hivyo? Watakiwa mambo siku hizi hapangwa kwa wakati. Sio hivyo ataka wewe bwana. Vipi wewe? Wamjua wewe yule?
Sasa kwa nini mimi nisimjue? Mimi si rafiki yangu yule.
Rafiki yako yule katika mtaa huu kama ajuza urafiki umpata wapi?
Mimi nakwambiaje Makame, we ni mgeni kwako tu, lakini kwangu mimi yule ni rafiki yangu kishenzi. Hivi ninavyokuambia tu, jana nilikuwa nakula ugali kwao pale.
Eh?
Hey!
Wasema jana ulikuwa kwa wakula gari.
Tena kinoma.
Sasa sikia, kuna jambo nataka nikwambie. Hila una kifua? Si kifua hichi bwana. Kifua cha kutunza siri unacho?
Aha. Mbona ndo mambo yangu sasa au mwanangu hayo?
Sasa sikia nikwambie bwana. Mimi usema kwa yule mtoto mimi nampenda. Ila kumwambia mwenzako naogopa. Sawa?
Ah.
Kwa hiyo atakamfanyia mpango nitongozee nilete pale gengeni.
Hiyo mbona tu ni kazi ndogo tu Makame.
Eh?
We kama vipi tu fanya? Hey.
Ile si tatizo, ila kwa sasa sijatembea na pesa. Wewe baadaye pitia pale gengeni mimi nitakupa pesa wewe.
Kwa mwanangu utanitoa kweli au unanitania?
Nitakutoa bwana.
Mwanangu nitoe vizuri. Mimi yule mtoto yule mimi wangu naenda kumtia mavoko yule, si unajua zangu.
Eh?
Yaani anakaa sawa kabisa na kesho akija gengeni anakuita baby gengeni.
Eh. Ah!
Hey. Na ukizubaa atakuchumu hapo hapo yani.
Mimi ndo maana nakukubali. Yaani hapa mtaani nakukubali wewe sana. Sawa.
Eh.
Sasa fanya mambo.
Ah, kwa hiyo unaenda msikitini?
Bwana wewe, mimi naenda gengeni bwana.
Eh. Ah, unaenda gengeni? Basi poa mwanangu, mimi nitakuja, ngoja niende kwao nikanywe maji ya kunywa.
Eh?
Alafu baadaye nakuja gengeni.
Ah!
Hey.
Wakuu, fanya mambo.
Eh, Makame, mbona usijali mwanangu?
Eh?
Hey.
Ndio maana mimi nakukubali wewe.
Dada. Dada, samahani dada.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani.
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.